Nilikuwa nasoma, lakini sasa venye nilikuwa niko nyumbani kushikana na marafiki. Marafiki, nikajikuta nimeanza kwenda madisco hivyo hivyo na marafiki. Nikaanza kutokulala nyumbani, nalala kwa marafiki. Nikashika boyfriend. Nilivyoshika boyfriend, nikashika mimba. Nilivyoshika mimba, wazazi hawakuweza kuvumilia hiyo hali, wakanifukuza nyumbani. Nilivyotoka nyumbani, nilienda kule kwa marafiki zangu. Nikaenda kakaa huko, nikalea huko mimba yangu mpaka nilipojifungua. Mimba tu hivyo hivyo. Pate boyfriend, niende nilale na yeye, anipatie chochote. Hiyo ndo lifestyle yenye ilikuwa tunakaa. Kafika wakati wa kujifungua, nikajifungua. Kwa bahati mbaya mtoto akapita. Nikatoka tena nyumbani. Karudi huko huko tena kuzunguka kuzunguka mpaka nikajipata sasa nimeanza kulala na kila mtu. Yeah. Mpaka sasa ikawa ni kama ni kazi. Tukaendelea nao maisha, tukaendelea nao maisha mpaka ilikuwa tunachukua prep. Sasa before uchukue prep lazima utapimwa ndio upatwe prep. Sasa kuna wakati venye ilikuwa tumefuata, tulivyoenda chukua majibu, nimeenda pimwa sasa ili nipate prep. Nilivyoenda pimwa ndo nikapatikana niko mgonjwa. Nilijiona yani si yani nilianza hata mimi mwenyewe siku, yani nilianza kujitenga, ni sikuwa sawa kwa muda. Nilikuwa najiuliza nitakaaje. Kwa hiyo hali kwa nimejipata nayo. Lakini sasa venye tu ilikuwa hivyo hivyo, tumeandikiwa dawa, nimeandikiwa dawa. Nikaenda kufuata dawa. Kabla mpatwe dawa pale mnaketishwa, mnapata ushauri. Hivyo hivyo tu nachukulia dawa Kongowea. Sasa hivi siwezi mtegemea nyanya kwa kila kitu. Juu hata mwenyewe hali ni hii. Apate ale akose alale. Bado ni hivyo hivyo tu. Nikipata mtu ambaye atanitaka, nalale naye nipate chochote. Naweza taka kununulia mtoto wangu hata pambazi ya kulalia. Hatari najua ipo, kwa sababu ni mtu ambaye nina mtoto. Lakini pia inafikia wakati mpaka inabidi unafanya. Ushauri wenye naweza wapatia, uko nyumbani, kwa sababu hii lifestyle yenye niko nayo sitaki. Sioni kama ni poa kwangu. Nafanya tu kwa vile sijui nifanye nini. Kwa hiyo ukijipata uko nyumbani na matumizi unapata, jaribu kujiweka sawa. Chenye mzazi atakwambia hicho usifanye, sikiliza mzazi.
Nilivyoanza kujielewa, nilijikuta niko na nyanya na babu. Lakini mwisho wa baadaye nyanyangu akaja akafariki, nikabaki na babu. So babu yangu ndo amenisomesha, yani kila kitu yeye, mpaka nikamaliza standard 8. Nilivyomaliza standard 8, babu yangu alikuwa hana uwezo wa kunipeleka kidato cha kwanza. Nikabidi tu nibaki tu nyumbani. Sasa ni maisha pia yakawa magumu, yani mara nilale njaa, ndo hivyo, mara niende kwa majirani ama kwa marafiki. Mwisho wa siku nikasema acha niingie, yani nikapatana na marafiki. So mimi nilikuwa ni mtu wa maclub, twenda club, twenda kesha, tupatana na watu. Sasa maisha yakawa hivyo, akawa hivyo. Mwisho wa siku nikaja akapata mwingine tena, akaniambia ataka kunioa. Nikamleta mpaka nyumbani kwa babu yangu. Pia yeye hivyo akanichezea. Alivyonichezea, sasa mimi nikasema ina haja gani nipate mtu anichezee then aniache.
Nikaamua tu kuketile nyumbani. Nyumbani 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 nimeketi. Mpaka hiyo yani nilikuwa nishazoea ni mtu wa kutoka. Kabidi niingie tena uwanjani. Karudi nyumbani na ujauzito wangu. Nilivyorudi na ujauzito wangu nikalea mimba nikalea. Kaenda kliniki ya kwanza nikapimwa. Nikawa niko sawa. Lakini ya pili nikarudi nikapimwa. Nikaambiwa hali yangu haiko sawa. Nikakataa. Nikapewa dawa nikakataa. Nikasema siwezi. Ndio hivyo nikasema siwezi, siwezi, siwezi. Sasa kulikuwa na hapo nilikuwa nikienda wananipa ushauri lakini mimi sitaki kabisa, sitaki. Lakini nilivyoenda zaa wakanipata hali yangu pia hiyo hiyo. Wakaniita, wakanishauri. Wakasema basi ni hivi na hivi, hivi na hivi. Nikachukua uamuzi tu nikasema itabidi nifanye kwa ajili ya mtoto wangu. Maana mtoto nitamwachia nani? Na niko tu mimi na babu yangu. Napitia sana maisha magumu sana. Kula yenyewe shida, naweza nsile. Ama jirani ndo anipe chakula. Heri tutumie trust kuliko yani umepata huo ugonjwa uambukize mwingine. Hiyo naona si vizuri. Yani nataka nitoke barabarani nipate kama kazi hivi, ya nijiendeleze.
Na unavyosikia vile wasichana wenyewe wanakuambia, wengine wako 15 years, wengine wako 14 years, na watakujia wengine wako na STI, wengine wako na mimba wanataka kuzitoa, na wengine wanafanya nini? Wengine tayari wakiambukizwa wanashindwa wafanye nini? Wanakataa kwenda kuchukua madawa. My friend, inakuanga ni changamoto kuwatafuta, kuwarudisha, kuwa link. And some of them wakipatikana wako positive mtaa huu wana disappear kabisa, wana disappear without any trace. So inakuwa ni ngumu kuwapata waende wafanye nini, walink na dawa ili waweze kufanya nini, kumeza dawa na kuhakikisha wamesuppress virus wasizidi kueneza. So hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana katika sisi as a program. Alafu changamoto ingine ni kwamba, like for example, most of them tuwapatia skills, economic empowerment skills. But changamoto inakuja ni kwamba yes, umetupatia economic skills, but umetupatia nini? Umetupatia seed ya kuanzisha hiyo biashara. Sisi kama organization hatuna funding. Unaona, ni ile goodwill tu tunatafuta, saa zingine tuna fundraise amongst ourselves, tunawafundisha pengine kama kutengeneza sabuni, tunawafundisha kushona nguo, tunawafundisha skills according, tunawafundisha kitchen gardening, unaona, ili waweze kukua na hiyo nini skills za nutrition. But hizi vitu vyote vinahitaji financing. 15 wako wengi, 15, 16, 17, 18, 19, that is the age that ambao wako wengi, unaona, especially hapa Bombolulu, the age iko mpaka na 14, unaona, na saizi tuko na a lot of girls around here who are pregnant, unaona, and then to them it's like a fashion, unaona. Tumewaletea counseling, tumewaletea health talk, but hata unapoangalia mazingara pia yenyewe inachangia, unaona, inachangia kwa sababu watoto kula huku ni ngumu, na yani kupata tu lishe bora ni ngumu. So inakuwa ni changamoto, yani we are working against the tide, and the tide is very strong.
Kwa mango nyingi ukienda unapata hawa young sex worker wako pale, na ndio pale wanadanganyiwa, na ndio wengi wanadhurika na magonjwa, sababu mtu anaenda na mwanamume ambaye hajui vile yuko, amemwonyesha pesa. Mama yuauza mnazi, ameweka mtoto pale. Hiyo ndio ile hatari imefanya watoto wengi saizi wamekuwa wagonjwa. Sasa ukiangalia kama wale ninawajua ni wengi sana, na bado naona wengine. Maisha ni magumu. Wasichana wengi utasikia akikwambia sisi kwetu tunakula mara mbili, tukikunywa chai usubuhi mpaka usiku saa 1 ndio tunakula kabisa kabisa. Sasa vitu kama hizo pia zinachangia wasichana kuingia katika mambo ya vijana. Pia hawa vijana wetu wa bodaboda, sijaongea kwa ubaya, lakini wengi wao wamejijua, wameathirika, wanafuata wasichana wadogo, wanazidi kuwadanganya. Ndio unapata kuna area mahali bodaboda ni wengi, utapata hiyo area wasichana wameathirika wengi sana.
Hello.
Wanatoka shamaliza. Sawa, tumaliza.
Na mboga yako ya?
Niache nife.
Haya, njoo sasa. Njoo huku.